Kaunti ya Lamu ni kaunti ya kila mtu. Kwa hivyo sisi tukipata amani hapa, na gavana na seneta ni mshukuru kwa kuweka watu pamoja. Sisi zote ni Wakenya, tuunganishe watu wetu, waongee lugha moja, wapendane, wafanye kazi pamoja, ndiyo maendeleo yetu iweze kuenea na tuweze kushughulikia hali ya maisha ya watu wetu. So Governor and your team, I want to encourage you to continue building cohesion, putting people together so that watu waishi kwa amani. Tumekuwa na challenges ya kiusalama ambaye pale katika ikulu ya rais, rais wetu William Ruto, nikiwa pale tukiwa na yeye tuliwalika hao viongozi wote, governor, senator, women rep, the two members of parliament, all members of the county assembly na maofisa wetu wa usalama, tukakuwa na kikao cha faragha mambo ya usalama katika kaunti hii. Na mimi nafurahi sana ya kwamba tulipofanya huo mkutano tumekuwa na hali ya amani katika kaunti hii ya Lamu, na tunataka tuendelee namna hiyo. Maofisa wetu wa usalama, county commissioner and your team, plus ile multi-agency team ambayo iko katika hii county, mimi nataka kutolea nyinyi kofia kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya ya kuweka amani na kupambana na magaidi. Na Mheshimiwa Shakila, usijali, unajua sasa hao maafisa wa usalama tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Unajua sasa kila kazi iko na mbinu yake, si ndio? The crimes in Lamu are complicated. We are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives. Those sniffer dogs unalalamika juu yake, ndio iko na utaalamu katika dunia nzima ya kunusa na kujua. Na uzuri ya hiyo umbwa huwezi pea hongo, si ndio? Huwezi pea hongo. So hata sisi pahali rais ako, pahali mimi niko, ndizo zinatumika. It is the only method so far in the world to detect explosives so that they are not a danger to society. So hapo mtuvumilie kidogo, si ndio? Mungetaka officers wetu wapewe nafasi wafanye kazi yao? Yeah, tunataka maofficers wetu wapatie nafasi, kwa sababu hii kazi ni ngumu. Anything to do with the crime of terror sio kitu rahisi, na ndio tumeweka kambi ya jeshi hapa, tumeweka maofisa ya kila aina. Serikali inatumia pesa mingi sana katika kaunti ya Lamu because of the threat of terrorism. So dadangu, just allow us for now. Tukiendelea mbele, labda kutapatikana mbinu zingine ya kudetect explosives. Kwa hivyo ni hiyo tu, kwa sababu ni vile mambo iko. Sasa una deal na hali vile hii. Sasa hakuna njia ingine because tukituma binadamu pale watahongwa, si ndio? Tena binadamu ana ile mapua ya kunusa explosives. Anajua mambo ya ugali, mambo ya chapati, mambo ya kaimati. Kimwambia anuse explosives ama madawa ya kulevya hawezi. Mungu amepea hiyo kipawa hizo maumbwa zetu. Sasa tutakaa nazo tu vile ziko. Niseme mambo ya barabara, Senator, umeongea ukiwa na ukali sana. Usikasirike ndugu yangu.